Sehemu ya Nanyuki baada ya maafisa wa mahakama kuwasilisha ilani ya mahakama ya kupinga ushindi wa gavana mteule katika kaunti ya Nyeri Nderitu Gachagua. Na kule Narok Mashariki, afisa mmoja wa polisi na raia wawili waliuawa kwa kupigwa risasi na wezi wa mifugo. Hussein Mohamed na taarifa kutoka kaunti mbalimbali za humu nchini.
Tunaanza mjini Nanyuki. Kulikuwa na kizaazaa pale ambapo afisa mmoja kutoka mahakama kuu mjini Nyeri alikabiliwa na wakati mgumu pale ambapo alijaribu kuwasilisha ilani ya mahakama inayopinga ushindi wa gavana mteule wa Nyeri Nderitu Gachagua. Afisa huyo alifika katika hafla iliyokuwa ikiendeshwa na Gachagua tayari kuwasilisha karatasi hizo, walakini gavana huyo mteule aliendelea na mkutano wake na kumpuuzilia mbali afisa huyo aliyesalia na hamaki tele asijue jinsi atakavyowasilisha stakabadhi hizo.
Received the document, he refused to take the document and his a lawmaker, a lawmaker. Na nĩ arega kuoya maratathi. So maratathi macio reke amonganirie gũkũ.
Katika kaunti ya Samburu, afisa mmoja wa magereza katika eneo la Maralal amejiua baada ya kubaini kuwa mpenziwe wa kike alikuwa na uhusiano wa mapenzi na mwanaume mwingine. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa polisi katika eneo hilo Morris Asila, afisa huyo kwa jina Stephen Kiptoo alianza uhusiano wa mapenzi na mwanamke huyo mwaka 2006 kabla ya kumwanzishia biashara ya uuzaji bidhaa dukani. Inadaiwa kuwa mwanaume huyo alijiua baada ya kubaini kuwa mwanamke huyo alikuwa na uhusiano wa mapenzi na diwani mmoja katika eneo hilo.
We are still investigating why he did that. We think that it's something to do with love triangle.
Wengineko, maafisa wa polisi wanalisaka genge la majambazi lililovamia boma moja katika eneo la Kitengela Jumamosi usiku kisha kumuua kwa kumpiga risasi msichana mmoja mwenye umri wa miaka 20.
Kwa wiki hii tumepoteza kama watu watatu na imekuwa ni vibaya sana.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.
Kwingineko, mtazamaji, aliyekuwa waziri msaidizi katika wizara ya mifugo amesema ataifungulia mashtaka serikali na kuishtaki kwa kuhusishwa na ghasia eneo la Tana River, ilhali mbunge mteule wa eneo la Mvita ameahidi kuimarisha hali ya masomo kule Pwani. Hii hapa taarifa zaidi.
Serikali itawachukulia hatua kali walimu wakuu walioongeza karo ya shule na kuongezea mzigo wazazi. Katibu katika Wizara ya Elimu Profesa George Godia amesema kwamba serikali imetuma ufadhili wa kutosha katika shule za umma ili kuhudumia mpango wa elimu ya bure kwa wanafunzi wote.
We have given, I think, 1.4 billion towards the constituency bursary, plus other targeted interventions. So I want you to know, when the government is committed to do something, it can be done.
Wakati huo huo, aliyekuwa naibu wa waziri wa mifugo na maendeleo Dhadho Godhana amesema kuwa atawasilisha mashtaka dhidi ya serikali kwa kuhusishwa na ghasia zilizozuka kule Tana River mwaka jana baada ya tume ya uchunguzi wa mahakama kumwondolea lawama mnamo mwezi Januari.
Mimi na familia yangu tulikuwa na hali ngumu sana ya kimaisha, kwa sababu nguvu zangu zote, rasilimali zangu zote zilienda upande huo.
Hatimaye kule Mombasa, mbunge mteule wa Mvita Abdulswamad Nassir ameahidi kuongeza ujenzi wa mabweni na vifaa vya kuwawezesha wanafunzi kuishi shuleni katika shule za upili zilizoko eneo bunge lake. Nassir alisema atashirikiana na washikadau wengine kuimarisha hali ya masomo kule Pwani.
Tutaweka boarding facilities katika shule zetu za Mvita, na nataka ikifika miaka 5 muwe ni wenye kuniuliza ya kuwa hili ulisema litatekelezwa, limefika wapi?
Nassir alisema haya aliposimamia hafla ya ufunguzi rasmi wa shule ya upili ya Istikama eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa. Ngome David, KTN leo Jumapili.
Na mtazamaji, unaendelea.